Kulingana na kinara wa CORD Raila Odinga, serikali ya Jubilee imetuma ombi la mkopo wa shilingi bilioni 80 ili kutumia pesa hizo kulipa madeni. Odinga sasa anadai hatua hiyo ni dhihirisho tosha kuwa serikali imetumia pesa vibaya.
As we speak, Jubilee is syndicating $800 million to international bank loans, not for development, but to plug the holes that their looting has created. This is another Eurobond.
Odinga akiongeza kuwa utawala wa Jubilee umekopa fedha nyingi mno kwa muda wa miaka 4, swala ambalo anasema limesababisha Kenya kutajwa kama mojawapo wa nchi zenye ufisadi mkubwa sana duniani.
Kenya has finally made it to the Corruption Super League, where we are playing with long-tested giants who are destined for collapse and what this means to us as a country.
The transparency report he's talking about is the work of his boys and girls, led by the CEO himself, Mr. Kimeu.
Na baada ya kutoa madai hayo, Odinga alipasua anga hadi kaunti ya Kakamega ambapo alizuru maeneo ya Matungu na Voholo na Lugari na kuwarai wenyeji kujiandikisha kwa wingi.
Nasema kumekucha, nasema kumepambauka, nasema jogoo shawika mara tatu, sio? Leo nimerudi kutangaza ati vita imeanza. Si vita imeanza? Vita zimeanza, perepende imepigwa, vita ya ukombozi ya tatu ya Kenya na ya mwisho imeanza.
Katika kaunti ya Busia, kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula naye aliendeleza kampeni za kujaza kura katika kikapu cha upinzani.
Saa hii Uhuru akae huko na timu yake na Wetangula huku na timu yake, alafu mpira ianze. Khalwale na mpira, anachenga Ruto, anachenga Duale, anapatia Juin mpira, Eugene ana mpira, anapatia Mudavadi, Mudavadi anasonga, Mudavadi anasonga, anapatia Kalonzo, Kalonzo ndio huyo, anapatia Raila, Raila anapatia Wetangula, Wetangula anafunga goal!
Tumeona miaka 4 tumesumbuka, lakini tumeketi pamoja, tumesimama pamoja, tukijua ya kwamba mvumilivu ndiye hula mbivu.
Chama cha ANC chini ya unahodha wa Musalia Mudavadi nacho kilitifua kivumbi katika mji wa Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Hawa jamaa wanaiba pesa za NYS na vijana wetu wanahangaika. Nasa hao. Hawa jamaa wanaiba pesa za hospitali, nasa hao.
Hapo kesho Odinga atakita kambi katika kaunti ya Bungoma, huku kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka akipanga kuzuru maeneo ya Mkuyuni, Kathonzweni, Emali na Makindu katika kaunti ya Makueni. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.